Hali ya njoo mke wangu haya.
Safi. Inatosha, inatosha. Mzee, leo una furaha?
Na furaha kubwa sana.
Yaani kama umezaliwa wewe sasa.
Sana, nimefurahi kwa sababu nimefikiria mwanangu afanye jambo zuri kuliko jambo lote, na kwa kweli nimefaraja ni namna gani anavyosimama au amedhamiria kusimama kidete. Mafanikio ni jambo lingine, lakini namna gani ya kutoa msimamo ambao unawagusa jamii ambayo yeye ametoka na jamii hiyo ni faraja kubwa sana. Ni faraja kwa sababu anajua alikotoka wapi. Na naomba nafasi hii niombe Watanzania wenzangu tubadilike, tuwaheshimu na kuwatukuza kama ni watu kama wa kawaida maalbino, kwa sababu wengi hapati nafasi kama alipata Haji ya kuweza kustahamili, hususan kama wanawake wa maalbino wanakuwa wao ni watu wa kuchaguliwa. Sasa anapojua albino anakuwa maskini ya Mungu, anakata tamaa tayari. Kwa hiyo sisi ndio ni makosa. Kwa hiyo tuondokane na hii hali.
Wakati Haji Manara unamlea mpaka anakuja anakuwa, ulitegemea anaweza akawa mpaka hivi alivyofikia sasa hivi?
Kwa kweli sikutegemea sana, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na kwa hili nachukua nafasi hii na sujudu kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunisogeza katika wakati kwa mtu mwanangu anafanya vizuri na nikiwa na nguvu na akili nafahamu timamu. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri na maalbino wengine wote wazidishie kheri.
Unaizungumziaje furaha ya mwanao tena amekuambukiza na wewe?
Kuniambukiza katika udhamini huu wa kutetea wa maalbino mimi nimekubali, lakini tuna tofauti za yeye Yanga, mimi Simba. Yeye Simba, mimi Yanga.
Naona mapinduzi mlitoka mapema pia hapa SportPesa mlitangulia kutoka.
Ndiyo, hii ni janga la nchi nzima. Timu zote zote Tanzania hazifanyi vizuri kwa sababu vijana sasa hivi hawafanyi vizuri kama zama zetu sisi, na hii ni tatizo la nchi, si tatizo la Yanga na Simba. Nchi nzima lazima tukae chini tuangalie tunakwenda wapi katika mipira yetu.
Kopo letu wa Tanzania.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.